Una kondomu hapo, nataka nikupe 5,000. Yaani ni serious issue. No nini, no nini.
Kondom nayo.
Tuonyeshe.
Kondom nayo. Jamani.
Guys, you're about to see this.
Kondom natembea, mimi natembea na eh. This is condom. 5,000 yangu, naomba 5,000 yangu.
Guys. Ah, basi hebu kwanza iweke sila yako usije ukakimbia.
No, 5,000, 5,000 yangu iko wapi sasa?
Sawa, 5,000 nakupa.
Naomba 5,000 hapo jamani.
5,000 ni kitu cha kumnyima mtu.
5,000.
Ndugu, unatembea na kondom?
Ah, swali zuri of course. Mimi condom huwa natembea nazo mara nyingi sana pale ambapo nakuwa niko na appointment na Mr. Sawa, ni mtu wangu, mshikaji wangu sana.
Nikajua unayo hapo nikupe 10,000. Basi tena umekosa 10,000. Hivi una kondom hapo?
Sina. Yaani toka nizaliwe sijawahi kutembea nayo mimi. Yei.
Yaani sawa hujawahi kutembea nayo lakini si unayo, si ndio?
Sina na sijawahi kutembea nayo. Unajua sijui nisemeje. Ukiwa single muda mrefu, unaona hivyo vitu kwako ni adimu sana. Yaani au tuseme kwamba sio single,
Oh my God.
mpenzi wako akiwa mbali. Yes, huwezi ukatumia hivyo vitu kwa wakati huo.
Watu wa long distance hawa.
Yes, long distance relationship.
Unatumiaga naniliu kondom?
Yeah. Na nafanya hivyo. Nafanya hivyo muhimu sana. Muhimu.
Unayo hapo?
Hapa sina. Hayo si unajipanga huwezi kukurupuka yani. Lazima upange.
Lazima ujipange.
Napanga kwamba bwana leo Jumanne labda nakutana na ex wangu yani.
God have mercy upon us.
Ex samani, ex wako.
Ex tunatumia mtoto wa kike. Ndio maana yaani tunapunguza ukali wa maneno.
Ah, ex, okay.
Umeelewa?
Hapo sawa, hapo nimekuelewa.
Napunguza ukali wa maneno.
Siku ya ukimwi duniani.
Yes, ni siku ya ukimwi duniani. So, nachotaka kujua ni kitu kimoja.
Ehe.
Unatumiaga kinga?
Ndiyo.
Kondom bila shaka, sio?
Ndiyo.
Nionyeshe hapo kama unayo.
Kwa hapa sina kwa sababu mazingira hayaniruhusu.
You are a liar. Lies, lies, lies.
Unatembea na kondom?
Hapana.
Lakini unazo. Ziko standby.
Hapana.
Haujawahi kutumia kondom?
Nishawahi.
Ila hapa leo hujaja nayo, bahati mbaya.
Leo sijaja nayo.